Sio vizuri eh? Kwa kweli itakuwa ina touch sana. Umeona kama unamfahamu. So you need God to help you. You hear me? Because you have destiny, big destiny. I say big destiny in your life. You will help your family. This is I see you. And God spoke to me to tell you, be strong. God spoke to me to tell you, be very strong. Umesikia? Be very strong. And be faithful to God. I know you are strong, but now ongeza kuwa very strong. Sawa? Okay. Take your seat. Clap to Jesus. I'm just speaking very easy. Very easy. Lakini prophecy akiitoa Prophet Sam, if you're not careful, itakwenda kuhappen kama nilivyosema. I'm speaking very easy. Wangu anifahamu. I'm just speaking very easy. Kwa hiyo point nimesema na wewe, no, it is not me I'm talking to you, it's God talking to you. If you refuse, it's not my job. Praise God. Nimeongea na binti mmoja juzi juzi tu hapa. Nilimwambia naona pa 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 kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Be very careful through your phone. Ika happen. Na akaja kuomba msamaha, nikamwambia usiombe msamaha mimi hapa, omba msamaha Mungu wako. Si ndio hivyo? Kumbuka eh? Nilipita kuja nyumbani pale. Akakuja overnight, hawezi kuja kwa sababu nilichosema, nikamwambia, alipokuja nikamwambia kwanza alimiss overnight, but nikamwambia, you remember I told you. Turu, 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 turu. Ha. Praise God. Turu, turu nini sasa? Yes, true. So I'm speaking to you, I'm wasting my time to kwambia this, wasting my time. I'm not wasting my time. God knows you more than you know yourself. Me, I don't know you, but God knows you. Praise God. God has spoke to me, stand up, my Gomori. I see serious attack in your family. Wakati nimekaa hapa, nimeinama, nikaona kitu kimkamata mtu kwenye mkono kushoto. It's like kimshika. And I was asking God why I see this. Nikamwambia, tell Mama Gomori to be very strong in prayer. And pray hard. Pray hard for your family. Pray hard for your house. I see it serious. I see it come. And it is not the devil. It is God himself allow it. It is not devil. If you see a born again man or a woman getting attacked, meaning God allow it.
Praise God. If you see born again, he or she having attack, there's something wrong in the spirit of God allowed. That's why nitaka nimwambie akiwepo mzee, nitaka nimwambie kitu, lakini kwa sababu upo wewe unamwakilisha yeye, basi jua kwamba stand serious for your house. I see the thing serious kwenye mkono kushoto na mguu wa kushoto. And I see someone wake up in a serious headache like this side. So take control. Eh? Just pray. Pray hard. Cry to God. God love your family. God love your house. Pray. I don't know why. Because when I was praying here, I don't know the source. I don't know why, but you want to this thing. You're asking God, why do I see this? Why does he allow it? So kama Mungu ameruhusu kitu, maana there is something it's not good to what? To God. Praise God. Praise God. Either you or your husband. I see your house. I see in your house. Kwa sijui kama ni wewe au ni mumeo, I don't know. But mna kitu kigrab hivi. So God must help you. Serious. Pray hard, my daughter. More mercy. Ask God for mercy. To mercy your house. You hear me? To mercy your house. I'm speaking very easy. And ukiona kitu nimeongelea deep mara mbili mbili, I mean it. Ningepewa nafasi ya kuomba mimi, ningeomba because I'm a man of love. That's why hata ilivyokuwa kimehappen kitu kwa mtumishi mwenzetu Paulo, tuliingia kuomba, sio hivyo? Sikukubali. Nilikubali anything to me, lakini tuliingia kuomba wote. Serious. Omba. Omba. Ili mkono wa Mungu uwe juu ya mtumishi mwenzetu. That's me. I have heart of love. That's why I'm teaching you about love, to love one another. You hear me? Love your enemy. Praise God. So, if I say pray, kama nipata nafasi, kwa sababu wewe ni mwana maombi, ningesema tutenge watu wote, tuingie kwenye maombi, tuombee hili jambo, maana liko serious, ili Mungu aingilie nini? Aingilie kati. Lakini Mungu anasema no, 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 no. Just tell them, waambie kuna issue hapa na mkono wangu nimeutoa. Sasa wanapokuwa wanautoa, maana yake Mungu ameruhusu. Praise God. Mungu alipotoa mkono kwa Ayubu, sawa, it happen a lot of things. Praise God. Hatusemi kwamba shetani aliingilia kati. No, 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 no. Tunasema Mungu alitoa nini? Maana alifanya nini? Aliruhusu. Praise God. Kwa hiyo inaona kwamba Mungu kama karuhusu, basi rehema pekee yake inaweza Weka wingu la uwepo wa Mungu. Praise God. Na Mungu akaondoshea kila aina kusudi ambayo alitaka itokee. Praise God. Praise God. Okay, you can take your seat. But hao ni maagizo ambayo Mungu ananiambia nikwambie. Sawa? Yeah. Take it serious. Sawa? Serious. I see serious. You. I don't know why God spoke to me now. Na nimekwambia na Mungu ananiambia nikwambie saizi itakusaidia baadaye wewe na familia kwa ujumla. You are very strong, uko imara sana. Lakini saizi unashuka maisha yako ya kiroho. Maisha yako ya kiroho yanashuka kwa sababu unafikiria vitu vingi sana. Naona kuvunjika moyo ndani yako. Unasikia nikiongea? Eh? Unasikia? Nasemaje? Eh? Eh?
Nashuka kiroho.
Nafanya na kuvunjika nini? Na kuvunjika nini?
Vunjika.
Na kuvunjika moyo eh? Eh? Naona unavunjika moyo. Na kuvunjika moyo kwako kunaambatana na familia. Nasikia? Eh? Naongea uongo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Naongea uongo?
Hapana.
Hmm?
Ni kweli.
Unavunjika moyo kwa sababu kwamba yani it's like unafikiria sana kuhusu maisha. Unafikiria sana maisha. Yuko kichwani kwako wewe. You think more about life. Kwamba itakuwa lini, mwisho wake lini, hivi mpaka lini. Lakini Mungu anapotenda jambo huwa hachelewi wala hawai. Praise God. Afanye nini? Hachelewi wala afanye nini? Wala hawai. Kuna vitu hivi. Hachelewi afanye nini? Wala hawai. Ila liko tumaini siku zako nini? Za mwisho. Kwa tumaini haimaanishi kwamba utakapozeeka, utakapokufa, hapana. Tumaini inamaanisha iko tumaini leo, iko tumaini kesho. Praise God. Yaani liko tumaini katika siku yako ya mwisho ya mateso. Praise God. Inaweza kuwa leo au kesho. Praise God. Hajasema kwamba liko tumaini siku yako ya kufa. Praise God. Amesema nini? Liko tumaini siku zako nini? Za mwisho. Liko tumaini siku zako nini? Za mwisho. Be very strong. Kuwa imara sana. Nisikie? Kwa sababu okay, this thing I see the more deep. Kuna vitu vingine deep ambavyo siwezi kuviongea kwa sababu ni mtoto wangu wa kiroho, alafu ni mke wa mtoto wangu wa kiroho. I can't speak things more, I use wisdom. Praise God. And I believe kwamba I will talk to you more with you and your husband. Nitakuwa na mmeo, nitaongea na nyinyi zaidi zaidi, sawa? Stand up, I want to pray for you. Stand up. Right now in the name of Jesus, Do I speak right now? The pain, I command to leave you now. The pain, right now, leave her. Leave her now. I command the pain to leave you now. Roho ya kukata tamaa, in the name of the Lord, I command to leave you. I send the power of God to touch you now, to set you free now. Right now. Free. The pain, leave her now. Leave her, listen now.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
The power is setting you free now. Setting you free now. Setting you free now. Setting you free right now. The whole pain is going out. The whole pain is coming out now. Leave her now. Leave her now. Any kind of demonic power, hindrance now. Leave her now. Leave our future. Leave our future now. Leave our future. Right now. Right now. Leave her now. Leave her now. By the power of God right now. Shh. The spirit of confusion, the spirit of pain, I speak to you right now. To leave her now. Leave her now. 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 The Lord is setting you free now. The Lord is setting you free now. Setting you free now. Set you free now. Set you free now. The whole pain, the whole problem is coming out. It's coming out now. Any kind of demonic power, I command to leave you now. Leave her now. Kila madhabahu ya uchungu iliyojengwa ndani yako naiangusha chini now. Kila madhabahu ya uchungu naiamuru ianguke chini now. Madhabahu ya uchungu yote, madhabahu ya uchungu na uharibifu kwenye moyo wako, naiamuru ianguke chini right now. Down now. Down now. Right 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 now. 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 Leave her now.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
I destroy the leg of enemy. I destroy the leg now. I destroy the leg. The whole problem. I command to surrender of Jesus. The whole pain, I command to surrender now. The whole pain, surrender now.
Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Surrender all now.
Uliyochimba ndani yako right now. I command to surrender now. Now.
Unaweza,
Every knee shall bow down to the greater.
unaweza,
Every knee shall bow down to the greater. Knee shall bow down. Clap your hand to Jesus.
oh, wastahili, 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 ah, eh, Bwana, oh, wastahili, wastahili, Baba ye, Bwana, Bwana, unatosha, unatosha Bwana. Yeah.
You. Sogea. I want to pray for you. You stand up. Stand up. God spoke to me to tell you, pray more for your husband. Do you hear me? I see confusion coming again. Yeah? Eh? Eh? Pray for him more. I see confusion coming again. Pray for him more protection. Do you hear me? Mm? I see some few things ambavyo nashindwa kukwambia hapa because of many people, kwa sababu ya watu kwa wengi. Ni deep, unajua mambo ya ndoa huwezi kuyafunua sana kiundani. Praise God. Kuna vitu vingine vya ndoa haitakiwi ufunue sana, maana kunafunua vitu vya watu. Praise God. You use wisdom. Praise God. Roho wa Mungu ni mtu mwenye hekima, roho ya hekima. Kuna vitu vingine utafunua, kuna mtu anamfahamu anasema, ah, yule tulikuwa kanisani alikuwa amesema kuhusu mume wake. That's how we cut off. Do you hear me? Why you crying? Daughter, why you are crying? Hmm? Why you are crying, my daughter? God will be with you.
I love you.
God will be with you. God loves you so much. Sorry. Don't cry. Cha, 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 cha. Like mtoto, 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 mtoto. I don't know why. So I hear this problem coming again, but I see mtoto, mtoto, mtoto. You hear me? I see mtoto, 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 mtoto in the spirit.
Don't know why. Why I see mtoto, mtoto, mtoto. Why? Eh? Hmm? Hello? I'm talking to you. Eh? Eh? Jeshi kwa wewe. Eh?
I'm not sure why you see what you see.
You're not sure what?
I'm not sure why you see what you see. You have been crying.
Ah, that's what I'm saying. What I'm saying. Because I think it's coming again serious. Do you hear me? I see a rubbish word. And I was asking God, what? Mbona naona maneno ya kashfa na vitu kama hivyo nini? I see mtoto, I hear mtoto, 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 mtoto. So I don't know kama you are struggling about it, kitu kama hicho hapo. That's what nimesema, but they are struggling kupata nini? Mtoto, sio hivyo? Wanasema nini? Wana struggle kufanya nini? Kupata nini? Mtoto. Wana struggle, wanajaribu kuangalia hapa na pale, lakini mimi naona confusion inakuja tena. Lakini I see source mtoto, mtoto. Naona rubbish, maneno ambayo nini ya kashfa. Umeelewa? Ambayo is not good. Umeelewa? Inaweza kusababisha hiyo pain life kama umetaka. Because I saw you crying, crying, crying. But God will do the best for you. God will do the best for you. How are you? You're fine. Praise God. Praise God.
Amen.
Hey. Come close you. So first time to come here. Huh? Tunakosa kuja hapa. Eh? To show if you're the man of God. You see what is happening? Yeah? It's coming this. Push. To show you carry the power of God. Watch. Clap your hand to Jesus.
Power.
Ah, the fire burning my body. Fire surrounding my body. The power of God surrounding my body. I'm unchangeable because Christ Jesus mzima mzima yuko ndani. Praise God. Don't speak anything. Just to show the devil is powerless. Praise God. You don't know the devil is powerless. You don't know. Kwa sababu hujamiti na hujambeba Yesu Kristo mzima mzima. Praise God.
I can see every single, every single, every single. I can see every single, every single, every single. I can see every single, every single, every single.
Kazi wake mtoto wa Sauli ambaye aitwa Tamari akamwona kama kachanganyikiwa. Praise God. Kafanya nini? Kafanya nini? Kachanganyikiwa. Akasema hapana, sijachanganyikiwa. Siwachezei wao, namchezea Bwana. Praise God. Akasema sijachanganyikiwa. Wala kama nimechanganyikiwa, sijachanganyikiwa, bali namchezea Bwana Mungu aliye hai. Praise God. Leo hii, praise God. Leo hii walokole kanisani si teniana kwenye harusi wa hivi ameshangaa siku ya harusi, wengine kipiga nyimbo hapa turning around, turning around kwenye harusi hivi tu hivi hivi, mauno yote nakata. I'm telling you, kwanzia leo mchezee Bwana mauno,
It's turning around.
maana viungo ni mali ya Bwana. Praise God. Daudi anasema alicheza, alikatika Luka, alivua mpaka nguo. Praise God. Alibaki na kaptula. Daudi huyu kama akachanganyikiwa, akasema kwa nini mpaka mabreka anaanzisha Daudi mabreka yale hivi, yale hivi. Daudi alianzisha yale pale. Praise God. King Daudi alikuwa kipenzi cha Mungu. Piga mabreka pale, piga mabreka. Sasa mabreka, kwenye mataifa mnacheza kweli kweli. Disco. Hey. Mnamchezea shetani vizuri kabisa. Lakini Daudi akasema hapana, mke wangu, hapana, hapana. Pale wala nilikuwa sitia aibu, kwa maana mimi nilikuwa roho yangu haikuwa kwa ajili ya hao watu. Bali roho yangu ilikuwa inamchezea nini? Bwana. Praise God. Nilikuwa nakatika nacheza mabreka kwa Mungu aliyeniumba. Kwa maana anastahili kuchezewa. Praise God. Anastahili kuona jinsi ninavyomchezea. Praise God. Lakini wewe, mpendwa, mpendwa. Too much, not sanga. Sanga na yarudi. Praise God. Because it's the favor and the grace to be here. Praise God. Kwa lazima ni arudi. Because the thing in the spirit is turning around.
Oh, I can see every single, every single, every single. I can see every single, every single, every single. Yeah. His love is new every morning. His freshness never fails. His love is new every morning. His freshness will never fail. I can see every single turning around, turning around. Oh, I can see every single, every single, every single. Turning around, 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 turning around.
Come close. Come. Stop. Nilipokuwa nikusogelea pale pap, nikakuamsha, point kwa kuinua. Kwa sababu nilikuwa kama mtu ambaye I saw you. You hear me? Through someone. You hear me? And I ask you, una mtoto? I didn't know kama una mtoto. But yes, I have mtoto. And where is your husband? Or your fiancé? Ukaniambia yule pale. Okay. Lakini una kibali sana. Ukweli, umesikia? You have favor. I see favor of God because of your heart.
Wa mmeo wakupenda sana. They fight for you. Lakini kwa si ndugu wa mmeo, mmeo asingekuwa wewe. This is what I see. Asingekuwa wewe. This is what I see in the spirit. I don't know why. Naona Mungu akiwainua ndugu wa mchumbako mmeo za naye kukusimamia. Bila hivyo kuna zalisho na unaachwa. Eh?
It's turning to white.
They convince you to come here.
The eyes of the bright. There's no one like you,
Eh? Eh?
Ndiyo, kaniambia kuja.
Nani?
like you.
Sema ni kweli kani convince leo kuja.
Nani?
Into the darkness we shine,
Baba.
Convince kuja hapa. Okay.
the ashes we
Kwa sababu ya ndugu wa mmeo. Kwamba why you come alone? Mwambie why you come, I see them. Kama unaenda peke yako, kwa nini usimchukue na mwenzio? This is what I see, I hear the voice. Kama unakuja peke yako, kwa nini usimchukue na mwenzio mwambie? Kwa hiyo akaona shy. Hii because of pushing ya ndugu wa mmeo, wewe mchumbako au mzazi mwenzio. Na I see mnaoana, mnafunga ndoa kabisa. Alafu I see more blessing. Serious blessing.
to white. Open the eyes.
You come here for the purpose of God. You have very good heart. You are young lady, but you have very good heart. You have very good heart.
There's no
You will never be the same.
oh, what are you turning to wine? Open the eyes of the blind. No one like you, one like you. Come on. Into the darkness we shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you, one like you. I got is greater. Come on. I got is stronger. Lord, you are higher than any other. I got is healer, awesome in power. I got is greater. Hey, Lord, you are higher than any other. I got is healer, awesome in power. I got what are you time?
Praise God. Because we are operating in the spirit. Praise God. We are saving things, we are delivering people in the spirit. See what is happening? It's only power. You see the power of God. Just clap our hand to Jesus. Leave her now.
I got is greater.
Now. Leave her rest now.
Yeah.
Now. In Jesus' mighty name. Leave her. And command all pain to leave you now.
In Jesus' mighty. In Jesus' mighty. Praise God. We carry the power in our hands. Just we said it.
Come on.
That's why you remember Jesus.
Ready for God.
You remember Jesus.
Come on.
Alipokuwa anamtembea mtu mwenye anaenda kumwombea mtu mwenye kifafa. Alifanyaje? Akafika. Digital hazijaanza leo. Praise God. Digital hazijaanza leo. Sasa tunaingia hapo.
Ready for God.
Kile kivuli tu kilipogusa. Akapona. Hajamwambia toka. Ila kile kivuli tu akasema, ufalme wa Mungu umehamia hapa. Praise God. Alipokuwa akivuka ng'ambo ya bahari, mapepo akajua tuna nini na wewe mwana wa Mungu. Praise God. Tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Kwa lazima ufike kwenye level ambayo ukimsogea mtu mwenye pepo anasema anapiga magoti. Praise God. Lazima Yesu awe mzima mzima ndani yako. Ila hawezi kuwa mzima mzima kama unafanya uovu. Praise God. I don't know why God spoke to me right now. I see you talking to your husband. Like you can encourage kwamba yani kwa sababu namuona kama uko mbali naye. Uko mbali naye like you are far.
Yes, yes, he's at Moshi.
Eh?
Deeper, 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 Papa.
You're a very good woman, very good woman.
Thank you, Jesus.
But every day naona ukimuhusia mmeo, sawa eh?
Yes. Yes, it's true.
Like kama akutunzie na nini hivi na hivi au mwaminifu na
Power. Yes, it's true.
Ah, come on, somebody.
Papa.
Clap your hands to Jesus.
Deeper, deeper, Papa. Thank you, Papa.
Can I?
Prophesy, man of God.
That God is going to do the best again. The Spirit of God is going to do the best again. Praise God. Praise God. I'm going deeper. Deeper. The way you say deeper, naenda deeper.
Yes.
Kila akiongea naye every day ni kumuhusia tu hicho. Mume wangu mimi nasoma kwa nini nitunzie sijui hivi na hivi, kuwa mwaminifu. Oh, naomba utulie, magonjwa mengi. Oh, wapi?
Yes, it's true, Papa.
I speak protection to your marriage right now.
Amen. I receive.
I speak protection.
Amen.
I protect your husband in the name of Jesus.
Amen. I receive it.
No woman can touch him.
Amen. I receive it.
I cover him wherever he is.
Amen.
In the blood of Jesus.
Amen.
In the blood of Jesus.
Amen.
Hatakuwa tamanio la wengine, utakuwa tamanio lako wewe.
Amen. I receive.
Praise God. That is. And God will protect you and your husband.
Amen. Amen. I receive it.
Nobody can touch your husband.
Hallelujah. I receive it.
Don't worry. Believe mkono wa Mungu unamfunika.
Amen.
Akichepuka cha moto nakiona.
Amen.
Akichepuka nitajua.
Hallelujah.
Nitajua. Praise God.
Amen.
So keep trusting God. I see favor in your life, sawa. But be faithful to God, yeah? Be faithful to Him, eh?
Keep praying for your husband, eh?
Amen.
The things are going to turn around.
Amen. I receive it.
By the way, you will see.
Amen.
You're going to enjoy.
Amen. I receive it.
You can take your seat.
Thank you.
Praise God. Give a mic. You want to pray for you. You. I don't know why. Nakwambia stand up lakini I see that tumemeet mimi na wewe. Eh?
Yeah.
That's why I say, stand up like I find to meet na wewe kwa sababu kitu nakiona Mungu ananiambia pray more. Sawa? Eh?
Amen.
Pray more. I'm seeing hindrance in a way. Sawa? Pray more, pray more. Sawa? Don't give up, eh? Don't give up, eh? Fast more, pray more, fast more, pray more, eh? Sawa. Funga omba, funga omba, funga omba, eh? Do you hear me? Hmm? Funga omba, funga omba, sawa? Yeah. Wanafanya kwenye maisha yako. And I will pray for you also, sawa? You come. Praise God. Hallelujah. Can I?
Prophesy.
I see you moving along. Where is your husband?
I don't have.
Eh?
I don't have a husband.
I say what? Eh?
She's moving along.
You say she? Eh?
Alone.
She's moving alone, eh?
Yes.
And I see hindrance in relation, confusion in financial. Are you working? What I'm saying?
Prophesy, man of God.
What I'm saying? What I'm saying? Nimesemaje? Peter.
You see hindrance in finance.
No. First, nimesemaje?
She's moving along.
Moving alone, yeah?
Yes.
Nikamwambia, where is your husband? Akamwambia, it is true, I'm moving alone, yeah?
Yes.
I don't have, eh?
Yes.
Nikasema, I see hindrance, eh? Kwenye financial, eh?
Yes. Yes.
Eh?
You said that.
Nikasema, are you working? Akasemaje?
She's not working.
She's not working. Eh?
Yes.
Okay. And I say again, confusion. Eh?
In the relationship.
Relationship, eh? Because I saw someone ambaye alikuwa kwenye relation na yeye. Umeelewa, eh? I saw a man ambaye uko tayari kumuoa yeye, lakini kuna akileft kwenye maisha yako. Sasa tukiongea. Eh? Yes, yeah. Nimeona mwanaume, sawa? Ulio kwenye relation, umeelewa? Lakini mwanaume alitakiwa kwamba akuoe wewe, lakini unaona pia akileft. Unaona relation ambayo pia imekata. Afu I see you moving alone. Where he is, eh?
It's true.
Is it?
It's true.
It's true, eh? Kwa mtu ambaye ulimtrust sana, eh? Akulet down, eh? Eh? I need to go deeper, but I don't like to provoke my spirit.
Daddy, she's ready. She wants you to go deeper.
Eh?
She wants you to go deeper.
She wants me to go deeper. Come again to Jesus. I can see every single, every single, every single. Hey, I can see every single, every single, every single. Hey, I can see every single, every single, every single. Yeah, I can see every prophet, every single, every single. Yeah, I can see every single, every single, every single. Yeah, I can see every single, every single, every single. Yeah, I can see every single, every single, every single. I can see, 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 I can see. Yeah, I can see every single, every single, every single. Yeah, I can see every single, every single, every single. Yeah, I can see every future, every future, every future. Yeah, I can see every future, every future, every future. Yeah, I can see every future, every future, every future. Yeah, I can see every future, every future, every future. Praise God, hallelujah. Baba kama mwana. Ah, we are enjoying our Jesus, worshiping Him, praising Him. The spirit of worshiping God and praising God is surrounding us. That's why we love praising and worship God. Praise God. Promise, healing, deliverance, and worship and praising God. Praise God. Enjoying our Jesus. I love praising and worship. I love praising and worship. Just to praise God. To worship Him. Ni huduma ambayo kwenye makanisa mengi inapingwa kweli kweli. Huduma ya uimbaji kwenye makanisa mengi haipewi kipaumbele. Praise team wakiimba tu zenu nusu saa, mtumishi kafika, pia wakikaa mahubiri, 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 maombi, nini nini, imetoka. Not here. Sio hapa. Hapa hapana. Hapa lazima Mungu atukuzwe. Praise God. Lazima Mungu asifiwe. Praise God. Kwa sababu anasema kwamba hivi aliniumba mimi na wewe tumwabudu. Praise God. Praise God. Can I?
Prophesy.
She said she's not working. Haufanyi kazi. Lakini I see planning, naona kama kuna mtaji wa kufungua your own business. Eh?
Ni kweli.
Nini?
Ni kweli.
Kwamba
Nilikuwa na wazo hilo.
kufanya
Kufungua biashara, japo bado nipo masomo.
I can see every single, every single, every single. I can see every single, every single, every single. Yeah, I can see every single, every single, every single. Yeah, I can see every single.
Turu.
Sema turu.
Power. In the spirit, when I was praying and thinking and worshiping God, I see my eyes opening. Nikavisit in your house. Nikakuona umekaa sebuleni. Praise God. Can I go deeper? And God spoke to me right now. As I'm talking to you. Nikamwona mmeo. Sawa? Wakati ambao anakuwa na hela, sawa? Hatakuwa karibu na wewe. Do you hear me? Na wakati ambao ana hela, hatakuwa kwenda nyumba ndogo. Eh?
Kweli.
Eh? Akiwa na kitu unaona anazengea zengea nyumbani. Akiwa hana kitu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
I can see every single. Hey. Every single. Hey, I can see every single. Every single. Every single. Hey, I can see every single. Every single. Every single. Hey, hey, I can see every single. Every single. Every single. And God spoke to me right now. I hear the voice of you. Ukimwambia kwamba hivi, ukiwa una kitu unajifanya unanizengea zengea mimi hapa. I see like unanizengea zengea. Kama una kitu sikuoni. I see ukimwambia kwa sababu wakati mwingine unapokuwa wakati ambao anakuwa yeye wakati ambao hana hela na unakuwa yuko nyumbani. I see yuko nyumbani, mara yuko nyumbani na wewe hapo. Lakini akiwa na pa Turu.
Turu daddy.
Turui.
Now I Google. Today I want to Google.
Double click it, daddy.
I want to click things. You stand up. Be very careful. I see the message of love. Someone is stabbing you.
Mr. Turu.
I can see every single, every single, every single.
I can see, I can see, I can see every single. I can see every single, every single.
I see you in the spirit. Like you are with him, you take him like a friend. You give him company to chat, but you are not involved to him.
True that.
Eh? I can see every single, every single, every single. Yeah, I can see every single, every single, every single. Yeah, I can see every single. In the spirit, the God spoke to me right now. I see your heart like you fear to enter in relation because of bad relationship. Sehemu kutokana na mapito uliyopitia. Umeelewa? You fear to enter in relation.
Yes, Daddy.
Eh?
Yes, Daddy. It's true.
Eh? You fear to enter in relation kwa sababu background. Umeelewa? So now you say, now I need to be alone. Nataka kama I need to nataka kutengeneza maisha yangu wewe kama wewe.
Yes, Daddy. Yes.
Eh?
That's
Like you want to prepare your life.
Yeah.
Because in the spirit I saw you wakati uko nyuma huku na hizi relationship zingine ulizopitia, sawa, ulikuwa uko empty.
You don't have anything, sawa? Lakini ukapitia yote hayo hapo, sawa? Kipindi hicho ulikuwa unategemea sana nini? Unategemea mtu. Lakini this time unataka ustart maisha yako mwenyewe. Umeelewa?
Yes, Daddy.
Eh?
Yes, Daddy.
It's very serious kwamba now I don't disturbance. I need to start my own life.
Yeah, I need to be serious.
Kwanza. Kwa sababu nimeteseka sana ni I don't need to be a beggar.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
She say I don't need to be a beggar. Umeelewa? Nimesha confused, nimekuwa kutegemea mtu kwenye mahusiano yaliyopita, akarealize kwamba amepitia magumu kwa sababu ya kutegemea nini? Kutegemea mtu. Umeelewa? Sababu na relation yake ambayo ilikuwa iko deep ya kwanza ilikuwa imekuwa ni confusion kwa sababu nini? Yeye kutegemea mtu. Umeelewa? Kwa na baadaye katika tu baadaye akawa na mtu mwingine ambaye pia akabelieve kwamba anaweza kama nini akamsupport yeye, sawa? Lakini pia akamleta confusion. Do you hear me?
Yes, Daddy, so true.
But kwa sababu katika ile relation ulikuwa umetoka hii, uliotoka, ukaondoka kwa huyu mtu kuitikia kwamba atakaa because he was promised a lot of things to do for you.
It's so true. Yes, Daddy.
Eh?
Yes, Daddy, it's true. Yeah. Yes, it's
I can see every single, every single, every single. Yeah, I can see every single, every single, every single.
Turning around, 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 turning around.
I need to prophesy
Prophesy.
because my spiritual eyes open. And God opened my spiritual eyes because of you.
Prophesy.
Yes, go deep.
Praise God. Praise God. I see God opening my spiritual eyes because of you.
Amen.
If you are wrong, say you are wrong. Praise God.
Amen.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
Praise God. Hallelujah. The Spirit of God is taking control, surrounding me. I feel the fire of the Holy Ghost. I can see things opening.
Double click it, Daddy.
I need to see things. Praise God. Praise God. And God spoke to me right now in the spirit. Kwamba you want to prepare your life. You don't need hata huyu mtu kwamba I see talking to him like you will give him a company, like a friend. This is what I hear.
Yes, Daddy.
Kama mimi siwezi kuwa involved kwenye relationship.
Yes.
Sawa? And himself, he told you kwamba I will be able to wait you. I will be able to wait you. He will be ready to wait you.
Yes. Yes, Daddy.
Praise God. Praise God.
Yes.
But I want to tell you the truth. Don't accept it.
Yes, Daddy. I've blocked him actually.
Come on, to Jesus. What I'm saying, don't accept him. What she said? Eh? Because in the spirit, I see him disturbing her kama mke wake.
Yeah, yes.
Eh?
It's true that he was disturbing me too much.
Too much.
Yeah.
I Elijah alipokuwa amefukuzwa na Jezebeli, aliondoka umbali mrefu akaenda kwenye bonde, kwenye majangwa ili ajifie mbali. Lakini God from heaven, he sent the angel, the angel of God appeared to Elijah, akamletea chakula na maji. Praise God. I remember, according to the word of God, wakati Ibrahim akiwa yuko na Sara nyumbani kwake, anasema katika miti ya mwaroni, praise God, malaika wa Bwana wakamtokea nini? Wakamtokea nini? Ibrahim kumpa ujumbe. Praise God. Ibrahim akakaribisha. There was an angel of God. And I remember, according to the word of God, God spoke to Moses through angel. Praise God. Through what? Angel. Angel of what? Fire. I believe in the angel of God. God can send angel to give anyone a gift. Because I see the paper. And when I open the paper, I see a lot of favor. God spoke to me, said, I want to give this letter my daughter. He sent the angel to give letter. Na ndani imeandikwa favor, imeandikwa love, alafu imeandikwa like breakthrough. And God spoke to me. Kwa sababu ilikuwa ngumu kumpa maisha yako Kristo. I'm talking to you. Kwa sababu ilikuwa ngumu kumpa maisha yako Kristo. She was not believe in those man of God, she born again, she was not believe. She was not believe. Sasa watumishi wa Mungu sijui na nini, ali give up. Lakini now kachoose kwa karibu na Mungu zaidi. Mungu anataka kumuinua sana kwenye financial. Sana.
Amen.
And you're working, eh? But I don't know why. I see plan of business. I see plan of business like you have to sell something. You have to buy things and to sell it.
Yes, Dad.
Eh?
Yes, Dad. Na plan sana kufanya biashara. Nafanya kazi ndio nimesoma, lakini napenda kufanya biashara zaidi, ndio kitu ambacho namuomba Mungu.
And God spoke to me. You will travel outside
Oh, I receive that.
I can see every single,
I receive.
to buy things.
every single, every single.
This is what I see.
Thank you, Lord. I receive.
I saw you traveling going outside. I see you right now. I saw and I see you traveling going outside to buy things.
Thank
Nimeona kama off ya kazi. Alafu nilikuwa na a few money. Nilikuwa napata support pap ya kwenda nje.
you, Lord. I receive. Thank you, Lord.
Utaanza kidogo.
Thank you.
But yeah. Kwa sababu una ushawishi wa watu. Because but some of people, they look you like unajisikia. Do you hear me?
Yes, Dad.
Wanakuwa kama vile unajisikia. Umeelewa?
Yes, Dad.
But they will see the blessing of God upon your life.
I receive. I receive that. Thank you, Lord.
The angel of the Lord carrying a paper. I'm just speaking easy. Kuna mtu nimwambie, I see. You remember, eh? Eh? Ni utapata kazi bila nini? Eh? Barua ya kazi na kupata kazi bila nini? Bila kupeleka CV, eh? Eh? Praise God. But if you're faithful to God, faithful to Him, God will do marvelous to your life. Trump aliandika kazi sana, aliandika huko na kule. He was an angel, eh? Alipompa ile barua, Akaitwa kazini, eh? Alitoa roho na malaika wa Mungu, eh? In the spirit, eh? You remember it, eh? And after 3 weeks or 4 weeks it happened. Akaenda sehemu. Hakupeleka CV, akaenda kwenye interview, kazi mbaya. Lakini mtu ambaye ni mwaminifu, aliacha uzinzi, aliacha kila kitu. God can do miracle. Kama umeacha kufanya uovu. Praise God. Praise God. Angel of living God. Angel of living God. Angel of mighty warrior. Angel from above. Just see what is happening right now. You see the paper from above right now. The time angel will appear to her, she will never stand. See what is happening right now. I send angel of God. Go now. What I'm saying. What I'm saying. What I'm saying. She will never stand. I'm just saying she will never stand. The angel of God to appear to her life. She will never stand. See what is happening.
It's the power, power, it's the power, power, it's the power, power of God.
Sometimes you don't understand things in the spirit. If you don't know the word of God, it's hard to understand things in the spirit. Blessing, God is a living blessing in the spirit first. In flesh, it manifests. Praise God. God himself, He's living blessing first in the spirit. To have a car means God releases a car in the spirit. That's why in flesh you have it. Because you are spirit, not flesh. You are spirit living in flesh. Praise God. Wewe ni roho unaishi kwa nini? Kwenye mwili. But Mungu ni roho, haishi nini? Haishi kwenye mwili. Praise God. Wewe ni roho unaishi kwa nini? Kwenye mwili. But Mungu ni roho, haishi kwenye mwili. Praise God. Kwa if he want to bless you, he will bless you in the spirit first. In flesh, bila manifesting. Praise God. Hallelujah. Clap your hand to Jesus.
It's the power, power, it's the power, power of God. The anointing,
To other people, the new things. If you remember, the time kabla Yesu Kristo hajazaliwa, nani alileta habari?
anointing of
Eh? Nani ambaye aliona malaika? Eh? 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 Nani ambaye aliona malaika? Eh? Mtumishi anasema mchungaji aliona malaika. No. Mariamu peke yake alimuona nani? Mariamu nini? Peke yake. Peke yake hakuna aliyemuona. Because Mungu aliruhusu macho yake yafunguke, lakini Mariamu peke yake alimuona Mariamu peke yake. Praise God. Praise God. Praise God.
Babake na Yohana anasema watu walipokuwa huko nje, alikuwa peke yake anafanya usafi, angel akaappear. Because people, they don't know to operate with angel of God. Na malaika wa Mungu hawezi kufanya kazi na mtumishi mchafu. Kama ni mzinzi, they will never, kwa sababu wao ni watakatifu. Praise God. You can't send angel kama wewe sio nini, sio mtakatifu. Maybe demon. Level ya kuoperate na angel lazima kwenye level fulani ya kumpendeza Mungu. Praise God. Kwani aliyeokoa Shadraka, Meshaki na Abednego ni nani? Si malaika? Eh? Sasa listen. Am I speaking this in the spirit? Mimi nimekaa huko. Nani ambaye anamgusa pale? Because you don't see the spirit. You say, hey, like when you go up, hey, hey. Me, I see. That's why you need the grace of God. Praise God. The grace of what? The grace of God. I can change the mind of male. Now you see the joy of your husband.
Amen. Amen.
So you will see the joy of your husband. I see serious battle in you. Stand up quickly. You. See serious battle. I see serious battle.
Mtumishi anatengeneza huo. Just see what is happening. The devil is a liar. Leave her now. Leave her now. Leave her now. Come out. Come out now. Leave her. I set you free in the name of the Lord Christ Jesus. I set you free in Jesus' mighty name. Any kind of witchcraft power, demon, I command to leave now. Leave her. Now. Leave her. Watch. In Jesus' mighty name. Set you free, I command, and I set you free in the name of the Lord Christ Jesus. In Jesus' mighty name. I set you free. Set you free now. Free. I shoot fire in the stomach. Fire in the stomach. Fire in the stomach. Fire in the body. Now. Fire in the body. Fire in the body now. You see what is happening? So sometimes you can see a beautiful lady like nyumbani wanaume mliooa mtulie kwenye ndoa zenu. Hata mzee hapa kwenye ndoa yako shikilia. Sikuwa ni mwana barabarani ni mtu wa kama na dudu ndani kwa ujue unasema no, nje hakuna mtu, lakini ndani kuna mzigo unakusubiri. Now, leave her now. Come out now. Stop moving now. Leave. Stop moving and come out. Stop moving and come out. Come out. Leave her. Leave her. Leave her. Your demon is coming out. Leave her. It's coming out. It's coming out now. Coming out. Leave her now. You saw your power. Leave her now. In Jesus' name. Leave her. Leave her. In Jesus' name. God has set you free. Stand up. Ilikuwa ni juzi. Nilikuwa juu pale kwenye nyumba yangu ninapokaa juu, ninapoishi pale. Nimekaa juu from morning kama muda saa 5 hivi, saa 6, saa 5 saa 6 mchana. Toka asubuhi kama saa 12, saa moja moja hivi. I was praying in the spirit, deep in spirit. And nikaona in my hand oil dropping down. Oil dropping down. I was asking God. Kaniambia, Vita yako ni kubwa sana kwa sababu unasimamia utakatifu, na Ibilisi anapinga huduma za kusimamia utakatifu. Vita yako ni kubwa sana kusimamia utakatifu. Adui anapigana huduma hii usiku na mchana, lakini nimekutuma kama mtu mmoja, lakini niko na wewe. I will be with you. Nimekutuma kama mtu mmoja kwa sababu ile injili ya utakatifu ya kweli imepotea. Watu hawahubiri utakatifu saa hizi. Kwenye makanisa hawapingi dhambi. Kwenye makanisa hawapingi dhambi saa hizi. Unaweza ukaingia kanisani ukaenda hata miezi 6 hajazungumzia habari ya dhambi hata siku moja. Ukishaona kanisa miezi 6 hata mwezi mmoja haijazungumzia habari ya dhambi, I'm telling you, jua Mungu hayuko mahali hapo kabisa. Kwa sababu watu siku hizi wanaikimbia kweli. Unapoambia watu kwa habari ya kuacha dhambi na kuambia they will leave you, kwa sababu hawataki uamini ni kweli, na watu hawataki kuishi kweli, they don't like, wanaipinga. Na kwa sababu watumishi wa Mungu they need people, hawataki kweli, wanataka watu, wanaiacha. Praise God, wanaiacha kweli. Lakini I'm telling you, I have covenant with Christ Jesus, and I'm ready to die because of him. And I will never choose, I will never destroy the truth. Sitaweza kusimama nje ya kweli ya Mungu, kwa sababu na imani kabisa kwamba njia pekee ya kuwaweka watu huru sio deliverance. Njia pekee ya kuwaweka watu huru sio prophecy. Njia pekee ya kuweka watu huru sio healing. Njia pekee ya kuweka watu huru ni kuwafundisha kweli ya Mungu. Praise God. Kwa sababu kama hili mtu utamponya hili, kesho atakosea, atapata gonjwa hili. Praise God. Kwa hata kumbuka uponyaji ule pale. Mtu anafanya deliverance hili, anatoka anafanya madudu yake, anapata attack tena. Hata kumbuka ile deliverance uliyomfanyia. Umeelewa? Ila mtu ukimpa kweli, hii kweli hata isahau maishani mwake mote. That's why Christ Jesus died for us to give us the truth. Praise God. Yesu alikufa kwa ajili sisi kutuachia kweli. Alijua kabisa kwamba hivi alikuwa hana njia nyingine ya kutuachia sisi hapa au kutuweka huru. Aliamua afe kwa ajili yetu. Sisi nini? Tuwe huru. Praise God. Kwa njia pekee niliyokuwa nayo ni kuhakikisha naifundisha kweli ya Mungu. Praise God. Naifundisha kweli ya Mungu bila kuichakachua. Whether people they like or they don't like, but I'm ready to die because of the truth. Kwa sababu kweli peke yake ndio inadumu. Praise God. How many people you see them? They go to different country for deliverance. There are many. There are many. Lakini still wakikaa baada ya miezi miezi attack zimepata tena. Kwa hawezi kukumbuka ile deliverance uliopata. Umeelewa? Wanachoangalia ni kwenda kwa mtumishi mwingine tena. Umeelewa? Lakini mtu mwenye kweli hawezi kuisahau kweli. Mtu mwenye kweli huchumalia kweli. Praise God. Na hata mitume pia walichumalia nini? Kweli. Wakasema Bwana akasema na nyinyi mnataka kuondoka? Akasema sasa Bwana twende wapi? Twende wapi? Wakati hapa ulipo kuna nini? Kuna maneno nini? Ya uzima. Tutoke twende wapi? Wakati hapa ulipo Jehova kuna maneno ya uzima. Hakusema kwamba hapa ulipo kuna miracle money. Hakusema kwamba hapa ulipo tukipanda mbegu tunabarikiwa. Hakusema hapa ulipo pana prophecy. Walisema kwamba hapa ulipo wewe. Kwa nini? Kuna maneno ya uzima. Hatuwezi ni kutoka kwenda sehemu yoyote, kwa maana katika kila sehemu tulipozunguka hatuwezi kumwona mtu mwenye maneno ya uzima kama wewe. Praise God. Praise God. Kwa in your life you need the truth. Unahitaji Na mtu ambaye anakufundisha kweli ya Mungu. Don't meet with the people who they can give you prophecy. They can give you healing. Deliverance, no. Deliverance, healing, prophecy. Vyote hivyo anayefanya ni Kristo mwenyewe. Praise God. Hakuwa deliverance anayefanya mtumishi wa Mungu. Ni Kristo mwenyewe anafanya deliverance. Anasema nyinyi ombeni, mimi nitafanya. Praise God. Anasema nyinyi ombeni, nifanye nini? Nafanya. So when I cast demon out, meaning Christ Jesus is taking control. Praise God. He's chasing out demon. Praise God. When I speak healing to someone, I speak because I'm a servant of God. Na Mungu anaangalia na mtumishi wake apate kulitimiza. Praise God. Lakini nafasi yangu mimi ni kumtumia Roho wa Mungu ndani yangu ili kuifundisha kweli iliyopewa. Praise God. Na hii kweli ni neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Praise God. Clap your hand to Jesus. Ni neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Praise God. Clap your hand to Jesus. Stand up, church. Follow this prayer. Father, in the name of the Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Unastahili sifa na utukufu. Hakuna Mungu kama wewe. Uketie mahali pa juu palipoinuka. Wewe uko juu zaidi ya miliki zote. Wewe uko juu zaidi ya watu wenye akili. Wewe uko juu zaidi ya majeshi yote ya baharini, ardhini na angani. Wewe uko juu zaidi ya wafalme wote. Wewe uko juu zaidi ya milima yote. Wewe uko juu zaidi ya mbingu zote. Ndiye Mungu ninayekuabudu. Ndiye Mungu ninayekuamini. Wewe ndiye Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Moses, Mungu wa Yoshua, Mungu wa Elijah, Mungu wa Elijah, Mungu wa Elisha, Mungu wa Enoko, Mungu wa Gideon. Wewe ndiye Mungu wa Daniel. Wewe ndiye Mungu wa Samuel. Wewe ndiye Mungu wa Mfalme Daudi. Wewe ndiye Mungu wa Mfalme Daudi. Wewe ndiye Mungu wa Ezekiel. Wewe ndiye Mungu wa Isaya. Wewe ndiye Mungu wa Yeremia. Ndiye Mungu ninayekuabudu. Ndiye Mungu ninayekuabudu. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Asante Mungu aliye hai kwa neema hii ya kukesha pamoja nawe katika madhabahu hii. Katika madhabahu hii uliosimamisha mtumishi wako Prophet Sam. Ee Mungu, asante kwa neema hii ya kushiriki ibada hii ya overnight. Ee Mungu, nina imani kabisa na naamini na nina imani katika Kristo Yesu kwamba siwezi kutoka kama nilivyokuwa. Ee Mungu, mafundisho niliyofundishwa leo kupitia Roho wako, kupitia mtumishi wako Prophet Sanga, yasifutike, yasifutike kwenye kifua changu, yasifutike kwenye moyo wangu. Nikuishi wewe Jehova Nisi, nikuishi wewe Jehova Shama, nikuishi wewe El Shaddai, nikuishi wewe Jehova Jireh, nikuishi wewe Adonai, nikuishi wewe Jehova Rafa, nikuishi wewe Tsidkenu, nikuishi wewe Sabaoth, nikuishi wewe Yahweh, nikuishi wewe Ebenezer, siku zote za maisha yangu nitembee katika kweli yako. In the name of the Lord, in the name of Jesus, in Jesus' mighty name, I pray and I believe. Amen.
Takatifu, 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 takatifu,